Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 12 mwezi wa 6 2021, juma la 10 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Isaya sura ya 61 aya 9 mpaka ya 11. Kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vipandavyo ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana. Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahi wokovu wako. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliyekuwa na wana wengi amedhoofika. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana. Bwana huua, naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili akawatese pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kiitikio. Moyo wangu wamshangilia Bwana. Injili inatoka Luka sura ya 2 aya 41 mpaka ya 51. Wazee wa Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyo desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kutimiza ile siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu, huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia, walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivyo? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Awaambia, "Kwa nini hunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwako katika nyumba ya Baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Injili ya Bwana. Moyo safi wa Bikira Maria Imakulata, utuombee. The Servant Media Inakutakia siku njema na Mungu akubariki.